Ambao umevunja kingo zake kutokana na daraja mbovu. Wanafunzi hao wanalazimika kuzunguka zaidi ya kilomita 20 kufika shuleni. Mtazamaji, taarifa hiyo tutakuletea baadaye, lakini sasa tunaelekea Rome, katika mji wa Vatican rasmi, tuweze kupata taarifa za moja kwa moja, ikiwa moshi mweupe umeweza kuonekana, ishara kwamba Papa mpya mtakatifu hatimaye imepatikana baada ya kura kuanzia hapo jana mpaka leo. Bila shaka ni matukio ya moja kwa moja kutoka jiji kuu la Vatican, Papa mtakatifu akiwa bila shaka ameweza kuchaguliwa baada ya kuonekana kwa moshi mweupe. Makadinali zaidi ya 120 wakiwa wameweza kushiriki kura kuanzia hapo jana siku ya Jumatano. Bila shaka ni mihemko, shangwe kwa jumuiya nzima ya waumini wa Katoliki, manake sasa wamepata kiongozi mpya katika kanisa la Katoliki, Papa mpya mtakatifu. Bado tutasubiri kwa muda kuweza kujua jina lake na anatokea sehemu gani, nchi gani, ndiposa tuweze pia kuwaeleza. Hebu tusikilize tu mihemko na taswira inavyotokea katika jiji kuu la Vatican.
Na mtazamaji, ni furaha na bashasha kwa waumini wa kanisa Katoliki, sio tu katika jiji hilo la Vatican bali ulimwengu mzima. Wamekuwa wakisubiri toka hapo jana shughuli ya mazoezi ilipoanza rasmi, makardinali wakishiriki kura ya siri na kujifungia katika sehemu ya siri, sehemu ya ibada ya Sistine, ambapo wameweza sasa kukamilisha kura hiyo, kwa sababu moshi mweupe unaonekana, ishara kwamba papa mpya ameweza kuchaguliwa. Sasa kinachosubiriwa ni kwa kiongozi wa makardinali anayefahamika kama Dominic Mamberti, ambaye ndiyo kardinali mkuu zaidi kwa sasa hivi, wakati ambapo Papa Mtakatifu alikuwa ameaga dunia. Ndiye ameongoza shughuli hiyo na ndiye anayetarajiwa kutangaza jina la Papa Mtakatifu mpya, ikiwa ni jina lake, taifa alilotokea, jimbo alilosimamia na vile vile jina jipya ambalo ameweza kuchagua wakati atakapohudumu kama Papa Mtakatifu wa jumuiya nzima ya kanisa Katoliki. Bila shaka ni mbwembwe na mihemko sasa hivi katika jiji la Vatican, na naamini ulimwengu mzima ambao umekuwa ukisubiria shughuli hii, wakati huu ambapo tunaonyesha picha za moja kwa moja kuhusiana na moshi kuweza kuonekana, moshi mweupe, waumini wa Kikatoliki wakiwa na furaha kwa sababu wamepata kiongozi mpya sasa wa kanisa Katoliki. Bila shaka tutaweza kusalia kidogo na baadaye tutaweza kukuletea picha na vile vile taarifa za moja kwa moja kuhusiana na Papa Mtakatifu ambaye ameweza kuchaguliwa na wenzake kuliongoza kanisa Katoliki. Na mtazamaji, kama unavyoona picha za moja kwa moja kutoka jijini Vatican, sehemu ambapo Papa Mtakatifu ameweza kuteuliwa jioni ya leo, waumini wa kanisa Katoliki waliofungamana katika eneo hilo wakiwa na furaha, na naamini kwamba ulimwengu mzima Waumini wa Katoliki wamekuwa wakisubiri kwa muda, hivi sasa wameshusha pumzi, raha tele, bashasha. Bila shaka ni uchaguzi ambao umefanyika ama kuteuliwa kwa, ama kuchaguliwa kwa papa huyu, bila shaka ambaye bado hatujafahamu jina lake, ni kwamba imetokana na kura zilizoandaliwa mara nne. Moja ikiandaliwa hapo jana na kukosekana kupatikana kwa Papa Mtakatifu kwa sababu kulionekana moshi mweusi, na baadaye leo alfajiri pia kukaonekana moshi mweusi, na sasa inaarifiwa kwamba hatimaye kutokana na moshi mweupe ambao umeweza kuonekana, inasadikika kwamba Papa Mtakatifu amechaguliwa. Bila shaka wananchi na waumini wanafurahi na wanafurahia swala hilo. Sasa utaratibu kama ilivyo kawaida ni kwamba punde tu baada ya kura kukamilika, moshi mweupe kuonekana na ishara kwamba waumini wamefahamishwa kupatikana kwa papa mpya, ni kwamba Papa Mtakatifu mpya anapelekwa katika chumba mkabala na sehemu iliyoko sehemu ya ibada inayofahamika kama Sistine Chapel. Anafanyiwa maombi pale na kuvishwa magwanda rasmi ya Papa Mtakatifu na kukubali azimio na maazimio ya wenzake kumchagua kama Papa Mtakatifu. Alafu baada ya hapo kiongozi wa makardinali aliyeongoza shughuli hii na kusimamia utaratibu toka kufariki kwa Papa Francis ndiye atakayekuwa wa kwanza kumtangaza, na maneno atakayotumia kama ilivyo taratibu ni Habemus Papam, kuonyesha ishara kwamba kumepatikana papa mpya, ambao ni neno la Kilatini, kwa kimombo linamaanisha we have a pope. Ndilo litakuwa ama itakuwa maneno ya kumtanguliza na kumtambulisha Papa Mtakatifu kwa ulimwengu mzima, sio tu kwa waumini wa Katoliki, lakini bila shaka ni sherehe na hafla ambayo imekuwa na historia ndefu. Kisha baada ya hapo atatokezwa kwenye sehemu ya ushoroba ambayo inaangalia eneo la St. Peter's Square. Katika muda tunaarifiwa pengine kati ya kuanzia sasa mpaka shughuli hiyo kuweza kufanyika inaweza ikatumia muda kati ya dakika 30 hadi muda wa saa nzima kwa maandalizi hayo kuweza kufanyika. Atakuwa ni mwenye kujitokeza na kusema na waumini wa Katoliki.